Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Da! E bwana, hii ni mpya. Ukisikia
Exclusive interview.
inaitwaje?
Exclusive interview. Na hapo ni hatari sana. Haya mambo ni mazito sana.
E bwana, vitu vinazidi kuongezeka. Wanasema kwamba kila linalokuja ni jipya, bora lililopita,
Kabisa. Kwa bora ya jana.
bora ya jana, bora yaliyopita, bora taarifa tulizozileta kuliko hii.
Mambo ni hatari. Bora. Hii ndio mpya zaidi.
E bwana, unaambiwa kwamba siku ya jana baada ya Paula pamoja na Kajala kuweza kufika nchini Tanzania kutoka nchini Dubai, huku wakiwa wamevalia mavazi ambayo walikuwa na maana ya kwamba wasionekane, lakini mashilawadu wakaweza kuwadaka na kuweza kuwalipua mitandaoni kwamba bwana, wameshafika watu wenu, wako Bongo.
Okay? Yep. Yeah. Kwa kuwaona. Sawa sawa. Wako Bongo. Sawa.
Sasa unaambiwa kwamba mtoto amefika nyumbani, Paula amefika nyumbani akaoga vizuri, sasa akaelekea sehemu fulani kwenda kukutana na mpenzi wake. Sasa haijulikani ni wapi.
Rayvanny. Okay.
Je, ni Next Level Music headquarter?
Sawa sawa. Okay.
Je, ni sehemu fulani iliyotulia?
Mageto.
Je, ni mageto barabarani?
Kwa mnyama.
Wapi? Lakini inavyoonekana ni kwamba siku ya jana hiyo hiyo Rayvanny pamoja na Paula walionana.
Walikuwa wote. Mtoto alikuwa amemisi. Mtoto alikuwa amemisi. Baby nimekumisi.
Mtoto alikuwa amemisi au mshikaji alikuwa amemisi mtoto?
Ye kama hapo tunasema sasa aliyemfuata mwenzie ndio alikuwa amemisi. Hapo hatujui ni Rayvanny alikafuata katoto au katoto kalimfuata Rayvanny, hatujui.
Haijulikani.
Lakini walikuwa basi tunasema walikuwa wamejimisi, wamemisiana.
Walikuwa wamemisiana.
Baby I miss you, I miss you too. Ile zile I love you zile walikuwa kila mtu anaweka kwenye page yake. Ndio hizi ambazo zimekuja sema, yani nikifika tu Bongo mimi break wa kwanza ni kwa Rayvanny.
Kwa maana yake automatically tunasema kwamba hawa watu kuachana kwao si leo wala kesho.
Ya kabisa. Inaonekana kuna yani hawa ni endelevu na wana mipango yao, wana mikakati zao ambazo ni za kwamba mimi na wewe tutazikana. Yani hawa sio wa kuachana leo wala kesho.
Sasa e bwana, ushahidi huko hivi. Paula jana kupitia Snapchat yake aliweza kuposti picha ambayo inaonyesha yuko na mwanaume akiwa na amembusu, lakini haikujulikana ni nani.
Yep. Okay.
Sasa alikuwa amevaa nguo kama ambavyo inaonekana hapo, na hapa katika Snapchat ya Paula akaandika kwamba we love, we fight and we love again.
Okay.
We love, we fight and we love again.
Again.
We love again. Akaweka pale ma emoji ya love na ma love love kama yote.
Sawa sawa.
Watafiti wa mambo wakaanza kusema huyu ni nani ambaye Paula amefika tu akaposti hii picha.
Yep.
Basi muda si mfupi watu wakatembelea ukurasa wa Instagram wa Rayvanny wakakuta bwana, nguo ambayo Rayvanny alikuwa amevaa siku ya jana,
Yep.
msweta msweta hivi, ndo ambao pia hata Paula huyo mtu anaonekana yuko nao.
Yeah. Kavaa hivyo.
Kwa hiyo manake hapo tunasema hence
Proved. Kwa maana yake sisi hatutaki kupepesa macho mara mbili mara tatu.
eh? Hatuna dogo.
Kwa hii maisha inamaanisha kwamba mama mtu ameshabariki ya mahusiano, kwamba mwanangu mimi mama kama alienda usiku ule kulala kwa au waenda kukutana au ni kwamba si ndo naanza mimi kusema sasa labda alikutana dina au alikutana.
Yeah. Wewe wameshajuaje na kulala ndugu yangu? Na vijana sisi wa kibongo, mtoto labda amepotea siku mbili tatu, aje arudi kapa kapa.
Yeah. Baby, I miss you, you know, yeah, I miss you too.
Hamna.
Yeah, it's a long time now, eh?
Unaweza kuta hapo mtoto hata mtoto inawezekana akawa na mtoto wetu.
Yeah, huenda kama baba hajatoa laana. Kwa sababu baba akitoa laana ni hatari, unaweza usipate hata kizazi kikapotea.
Okay.
Kwa maana yake mtoto alikuwa amemisi mwamba na mwamba alikuwa amemisi mtoto. Huenda haya mambo toka kipindi kile cha ugomvi ugomvi walikuwa hawajawahi kukaa tena wakaanza kuongea. Yaani toka picha zile posti zimepostiwa ile ya mwezi wa pili, ukatoka hapa katikati ugomvi ugomvi nini hapa ikaisha, mara polisi, mara Harmonize kaachana na Kajala akawa ametembea, wakawa wameenda Dubai.
Okay.
Sasa kule Dubai waenda ndio wamekaa wameongea fresh, mambo yakakaa poa, wamerudi sasa tena, wamerudi Bongo, amemkumbuka Rayvanny. Kabidi aende.
Akabidi aende.
Yep.
Anasema we love, we fight and we love and we love again.
We love again.
Wananzengo hapa wanasemaje bwana? Wananzengo wanasema kwamba tuko hapa tu. Faima alikuwa mrembo kukupita, lakini hivyo hivyo kaachwa. Tuseme nini sisi? Tunawapa mwaka mmoja tu.
Bora hapa wamewapa siku nyingi sana.
Anasema tuko hapa sisi.
Tunawapa mwaka mmoja kuliko wewe, lakini mwisho wa siku Kwa maana yake hapo ukimuuliza hilo swali, ukimwambia Kaja nani Paula kwamba mbona Fahyma aliachwa, atamwambia hawezi.
Fahyma alikuwa mrembo sana kukupita wewe, aliachwa.
Alikuwa hajui vitu kwa sababu Rayvanny lazima nani Paula alishamuuliza kwamba kwani ulimwacha Fahyma? Kwa yeye yani sababu gani ambayo ilifanya kwamba unajua kiburi, unajua alikuwa anafanya hiki na hiki, labda yeye alikuwa hapendi mambo ya mahaba hawezi labda. Kisilo wa Tanga. Kila mtu ana nafasi yake.
Huyu hapa akaja akasema kwamba mwaka mbona mrefu hivyo? Huyu hata miezi 6 mbele haziishi. Nani anataka kuku wa skendo ile?
Kwa maana yake ataachika muda sio mrefu. Hata miezi mingapi? 6.
Anasema miezi 6 mbele haziishi. Nani anataka kuku wa skendo ile?
Je, kama akikaa si bado mwanafunzi ataenda chuo, atakaa wako kwenye mahusiano. Unajua kwenye mahusiano waga wanadumu sana, lakini kwenye kuoana pale ndo hawadumu.
Changamoto. Sasa kwamba mwaka no, miezi 3 tu mbele. Kwa sasa kwamba hata sio mwaka, miezi 2 tu, watatu pwa.
Walana wa Insta.
Sasa kwamba mwaka umeenda mbali sana, ngoja mvua za vuli tu ziishe, kwamba ngoja mvua za vuli tu zianze, inakuwa sio kapo tena, inakuwa ni kiapo. Sasa kwamba dadangu, urembo sio kigezo cha kuwa mwanaume, kwamba cha kuwa mwanaume adumu na wewe.
Mambo.
Huyu mwingine anasema kwamba mwaka wala hauwezi kuisha, wacha tungoje, anasema kwamba wacha tungoje tu miezi kadhaa mbele watamwagana. Kwa sababu kwamba kitamkuta kitu huyu mtoto hajui wanaume, kwamba hajui wanaume, japo simuombei mabaya.
Okay. Kitamkuta chochote.
Kitamkuta chochote kwa sababu hajui japo simuombei Simuombei mabaya.
wanaume, kwa mabaya. Sawa sawa.
Huyu hapa akaja akamwambia kwamba yani tujipe muda tu, tuombe, tuna uzima, sisi yetu ni macho.
Wengine watazamaji.
Sasa kwamba mnaonaje hizo huruma, mngewahurumia mabinti wa mtaani ambao wanapewa mimba na kutelekezwa na wengine wanaamua kujiuza ili mtoto kwamba ili wale mtoto wa baba kwamba ili wale anasema kwamba mtoto wa baba tajiri kuliko kwamba kudili na mtu ambaye lolote litakalomkuta liwe baya au zuri huwezi kusikia anaomba msaada. Tunawahurumia ambao hawastahili kwamba tunahurumia ambao hawastahili huruma, tunawaacha wanaostahili kuhurumiwa. Anasema kwamba kama kuna shetani kafunga, tumuombe, kwamba tumuombe Mungu atufungue jamani.
Okay, kwamba unashindwa kuhurumia wale watu ambao wako mtaani wanajiuza ili kupata chochote.
wako mtaani,
Okay.
Weka komenti yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.